Nzibira, Nzibira, Nzibira. Kwa saa hizi najua bamoya kwabo ni Nzibira hapa, sio vile? Hakuna watu ya Nzibira biko hapa. Banani biko Nzibira? Banani biko Nzibira?
Hali ya population ya Nzibira centre ambao wanajideplace toka msheferia Ngweshe kwenda msheferia Ninja juu ya hali ya vita.
Naam, karibu sana wasikilizaji na wafuatiliaji wa Reality Mambo TV. Nikiamini nyinyi wote mko vema kabisa katika afya yenu kwa muda huu, lakini tawia radhi kabisa, mtaniwia radhi kwa kutokana na mambo ya mitambo ambayo ilichanganya baada ya kama ya wiki mbili hivi. Tuonekane katika hali ya mtandao kwa kuletea habari na kituo chetu cha habari Reality Mambo TV. Lakini kwa leo hii vinakujia na habari na kukuonyesha mambo fulani ambayo tutakwenda kuyazungumzia na kuonyesha hali ya sasa iliyo Nzibira ambayo tutakwenda kuonyesha, lakini usisahau ya kwamba tunapatikana katika mashariki mwa DRC huko South Kivu, yani Kivu ya Kusini, ndiko ambapo sisi tunapatikana. Na hivyo tu unaweza tu kabla hujasonga mbele kujiunga na channel yetu kama ungali wa mpya kabisa katika channel yetu, ili kuwa unapata habari zetu zote kwa ujumla na kwa muda mwafaka kabisa, na kuletea habari za vita ambazo zinaendelea huko maeneo fulani ya Nzibira ambapo vita vinaendelea kupamba moto, lakini utakwenda kuzungumzia mambo fulani fulani ambayo unaona kama vile mambo yamechanganya, kwa sababu subiri kwanza tuone hapa, tukaona ya kwamba bwana Makanaki ameonekana huko akizungumza kuhusu mambo ya Nzibira, na hapa unaweza tu ukaona ya kwamba kuna watu fulani ambao wanakimbia, yani wanakimbia, na kuna mtu ambao anazungumza hapo kusema kwamba hali ya Nzibira sio nzuri kutokana na vita, mapambano ambayo yalipitikana huko, na watu kabisa wanabubujika, wanamwagika kutoka katika mji, yani wanaondoka. Sasa hayo mambo, lakini tunapotazama mzee Makanaki Kasindika John, mkuu wa Wazalendo, lakini anaongea kwamba wanani wako hapa. Pia kuona mara ngapi watu wengi wana comment kusema kwamba Nzibira imeanguka, yani imechukuliwa, na wengine hapana, Nzibira hajachukuliwa. Basi tunaona tukamwona kwanza mzee Makanaki hapa akizungumza.
Nzibira, Nzibira, Nzibira. Kwa saa hizi najua bamoya kwabo ni Nzibira hapa, sio vile? Hakuna watu ya Nzibira biko hapa. Banani biko Nzibira? Banani biko Nzibira? Banani biko Nzibira? Bene hamuna masimu.
Wazalendo.
Unaona balikuwa natudanganya depuis na sisi ndo bale banakuya mbio. Ndo terme yene balikuya tena nayo. Ndo bale banakuwa hapa wapi ndo hapa uko nakimbia pepo. Sasa ile terme ilikuwa kule mbele. Kumbe ule mzalendo yote alijua alitoka Nord Kivu Goma, alitokea Bukavu. Ule na ni mzalendo. Tutakutana na shie wote pale kwa wazuri. Kama tutaishia munjia tuwe bawili batatu, jua kuwa bengi yako ndo kupigana, wala kuwa bengi yako ndo kuomba Mungu, wala kuwa bengi yako ndo kula sana. Hapana, bale benzetu balitoka Goma, kama balijua kweli ni balite bene balitoka Bukavu, banajua kweli balite. Sie bote tukutanane pale, tutakamata wasomea sie bote, bora tukufie munjia sie bote. Ndo kisa na maana. Sasa wewe unatoka Goma unakuwa Bukavu au kupigana unakuwa hapa. Sasa adui tena shafika hapo, utaishia wapi wana Naluvumbu? Utaishia wapi? Hakuna. Hapa ndio mwisho. Sasa utaenda tena wapi? Kumbe mmoja kwa ndio tunagotea kule mbele, kama ni kuisha tuishie kule. Unasikia? Tuachane na mambo ya aventure. Kuko wakati.
Na pia kutokana na mambo ambayo mzee Jenerali Makanaki Kasindika John ametoka kuzungumza hapo kuonyesha kwamba Nzibira bado kabisa haijaanguka. Sijui kama wewe una neno gani hapo la kuzungumza. Labda unaweza ukasema kwamba wengine kwa sababu wanasema, utakuta mwingine anasema kwamba hayo mambo siamini, na wengine anasema haya mambo ni kweli, ndio jinsi ilivyo, kwa sababu mzee Makanaki Kasimbira John yuko wazi kabisa kuongea mambo yake hapo, na Tunapochukua hata ile video ambayo inaonyesha wale watu ambao wanazidi kukimbia hapo, unaweza ukaona ya kwamba kama vile kulikuwa vita kubwa, na mwingine mtu anazungumzia jinsi ilivyokuwa, lakini kabla hatujazungumzia huyo mtu anasema jinsi ilivyokuwa kabla vita haijafika na ilikuwaje na watu jinsi yani vita vikaingia katika mji huo wa Nzibira, au niseme maeneo hayo ya Nzibira niseme yani. Na hivyo kwanza tutaona kwanza jinsi ilivyokuwa hapo. Sasa wewe unadadisi au una comment gani kwa sababu ya mambo?
Hali ya population ya Nzibira centre ambao wanajidéplacer toka mchefferie ya Ngweshe kwenda mchefferie ya Ninja juu ya hali ya vita ambayo inayoonekana kufanyika Pamulamba, mahali M23 ilikuwa ilishakuwa inadhibiti kipande kimoja, na kwa leo tangia 3h du matin pambano ilianza kati ya AFC M23 ambayo inaungwa mkono na nchi ya Rwanda na kuattaquer Forces Armees Congolaises pamoja na bacombattants wazalendo, na kwa sasa tunakuwa mumasaa za saa 7 za mchana, wakati ambapo milio ya risasi inaendelea kusikika aux alentours ya centre de négoce ya Nzibira, notamment Maziba, ambapo kunasemekana M23 ilishafika Maziba, na wakati FARDC na wazalendo wangali nafunga front kukilalo ya Shesha Kankinda soko, lakini wale walidéborder Mirumba wakaenda chomoka Maziba, na kwa sasa inaleta hofu na population inakuwa muhali ya kukimbia kutoka Ngweshe kuelekea Ninja, na njo ile hali munaona. Basi hatujue gouvernement yetu ya Kongo inatuwazia nini kwa hii hali ya hivi.
Sawa basi, na tutazame sasa huyu ambaye anakwenda kuzungumza hapo, kwa sababu kutoka kutizama hapo unaona kama vile kuna kitu fulani ambacho waliongea kuonyesha kama vile watu wanakimbia, wanatoka maeneo ya Nzibira kujielekeza maeneo mengine, kwa sababu hapo kuna pamba vita, yani mapambano ni makali sana. Na basi na tusikilize kwanza huyu ambaye anazungumza hapa kuonyesha hali gani jinsi ilivyokuwa Nzibira, kwa sababu watu wanazidi kusema sana eti kwamba oh, sijui Nzibira imeanguka, sijui vile na vile, na japo wanadanganya wasisikilize hayo mambo. Na kuna mwingine naye anazungumza hapana, Nzibira imeanguka, Nzibira imechukuliwa, Nzibira hivi na vile. Unaona kama vitu kama vile fulani. Basi tusikie kwanza huyu ambaye anasema hapa, kwa sababu eti Nzibira imeanguka, na utaenda kusikia mwingine jinsi anasema, jinsi mambo yalivyokuwa wazi kabisa.
Asante sana Wakongomani, baba na mama, wazalendo wa ndani wa familia. Ile yenye tulikuwa tunazungumzia asubuhi, ndio kwa maana mimi nabambiaka haife kukuwa monte na haife kufata kila habari na unaanza tukana, unaanza commenter, ni makosa. Nzibira haiyakuwa kumikono ya adui. Musikie mzuri kama vile mnasikia ule alisema Nzibira haiyakuwa kumikono ya adui. Ni kweli adui aliingia Nzibira. Sasa c'est vrai, adui jana aliingia Nzibira à partir ya 20h. Ile 20h bakabatia katikati, bazalendo balifanya plan stratégique pamoja na FARDC bakabatia katikati. Mkubatia katikati banaanza jitangazia, kuna kuya colonel ni cousin wake wa Kagame, kuna kuya colonel ni ndugu yake na huyu mwalikuwa ka chef d'état major James Kabarebe, banakuya fanya mitingi, banatosha chef de secteur munyumba yake, banapenda balale ndani, njo ilikuwa nyumba yake, baisha mutosha na banaua bandugu yake bamwa ba chef de secteur. Inakuya fika pale pale bazalendo bakamwangika. Gari ilikuwa naleta bale ba colonel kapata kwanza malance rocket, bote balikufa. Bale ba colonel njo ba commandant opérationnel ya Rwanda balikuya kwa kupigana kulibérer Nzibira pour que wafanye réunion. Leo njo Nanga alipasha fika pale kufanya réunion ya kuingia Kisangani pale, njo balikuwa tafutia sanjia. Leo inakuya kufika, banapiga bale banakufa, gari sita zililungula, majipe sita. Inakuya kufika drone nayo ikachomoka muhewa, nayo ikaanza saidia kwa kubalunguza. Balilunguza ba M23 mingi sana, mingi sana, Nzibira mingi kukufa, bamoja wakaanza vula mateni kukimbia kama vile baraia, na mpaka sai wazalendo biko munzibira, benye banamiliki Nzibira ni wazalendo ndio biko munzibira. Maiti ziko mingi za M23 benye balikufa. Kwa sai Kagame iko nalia na James Kabarebe biko banalia bale ba officier yabo, bandugu yao, bakuze yabo benye balienda kufro kule. Ndio kwa maana bandugu, hapana kudanganyiwa na hapana kudanganyana na hapana kukuwa na émotion directe ya kuvarie. Inalomba kuwaza na kufikiri na kupenda nchi yako na kupenda usikie bitena namna gani. Ndio kwa mnakutaka mimi na kuwaka imara na mimi nakazaka roho, kwa sababu mimi naaminia nchi yenye tuko na mimi naaminia nguvu zenye tuko nazo. Vita yenye iko ni bailotike na bantu. Ilotike na bantu ndio biko muvita. Sasa sheto ba bantu. Ndio kwa maana unajua kama bailotike ndio banatokelea bamoya Kampala, Kenya, Nairobi, Uganda, banaungana na Rwanda, njo vile vita iko. Kabila iko Ijwi. Kabila iko Ijwi na ba mercenaires, na alilomba force aérienne ya kukia pigana Mukongo, alilomba Zambi. Zambi njo alilomba na balimwaidia watampatia nayo, lakini abatafanya kitu. Kwa sasa njo binyiko na chunga njo kwa balipenda wale ba avance pour que no bakie bapigane na maforce aérienne za maavion de guerre zenye batawapatia Zambi. Na mimi nawaza na Sudan nayo. Mimi nawaza na Sudan. Sasa njo kwa maana mkuwe pose, vita iko naenda isha, bale batu wanapigwa mubaya sana Nzibira. Banapigwa mubaya sana Nzibira. Panication muipunguze na muiache, mufate habari zenye zinajulikana. Asante kwa kila mtu mwenye kusikia. Tupende nchi na tusaidie nchi yetu kwa mawazo na kwa maombi na kwa pesa.
Naam, baada ya kusikiliza hayo mambo ambayo yamezungumzwa hapo, na basi tunaweza mara moja tu tukamsikia huyu mwingine jinsi anavyosema hapa.
Bravo Azimaki, bravo Azimaki. Unaona zile mavideo, zile mafoto wanakutumia pale yenye drone ilikusambaza. Mnasemaka oh, nyie njo nyie. Angalia kisi maini ya Munyarwanda iko inabakia nje, butumbutumbu, kichwa iko inaenda, miguu iko inakatika. Unasikia moto na bado zile makomando yenu, ile makomando imbwa ile yenye tuko tunafaa tukabubombarde, munasema aseme oh, baliwa ba population, bali ba population yenu watosha mu formation, bali ba civil. Unaona maiti yao na bado mtawaka, mutasikia moto, mutasikia moto, kufa mutakufa na kia moto mutakiona. Baimbwa nyie ba M23 batusi, mnazania mtawezaka hii nchi nyie? Maharamu.
Hivyo unapochukua nani uangalifu na kuanza kulinganisha mambo kama vile kipindi kile ambacho nilituma kuhusu mambo ya Nzibira, watu walikuwa wanazungumza sana. Ulisikia kama vile watu wengi wanazungumza kuhusu Nzibira imeanguka, yani imeshikwa na waasi wa M23, wameshika Nzibira. Lakini kwa sasa leo hii unakuja kuona sasa mambo jinsi yanavyobadilika, hata kwenye mavideo na kwenda kuona jinsi mambo yanavyobadilika na jinsi wanavyozungumza, sijui na ingine kuonyesha kwamba vile watu wanakimbia. Hayo mambo unaona kama vile yanachanganya sana. Wengine kusema kwamba usifuatilie mambo ya mitandao kwa maana mnakuwa mna uongo sana, na hiyo hali inaleta uvuguvugu fulani, watu kutokuelewa ukweli uko wapi sasa. Lakini tunamuona mzee Makanaki Kasindika John, anaonekana hapo, mzee Makanaki Kasimbira John anaonekana hapo akiwa akizungumza vile. Sasa wewe kutokana na maoni yako, labda unaweza ka comment hapo chini ili ya kwamba tupate maoni zaidi kutoka kwako msikilizaji na mtazamaji wa Reality Mambo TV, ya kwamba tupate kuyaona mambo na tuyaelewe kutokana hata ngambo yako. Unaweza kawa unao au una majibu mengi au una neno la la kuzungumza, unaweza ka comment pale chini ili kwamba tufanyie kazi comment yako. Share ili wengine wapate mambo yetu mapema sana, habari zetu kwenye kituo chetu cha habari. Na hivyo usisahau kabisa hata kusubscribe kama uangali mpya katika channel yetu ili ya kwamba upate kufaidia. Ninasema asante kufika tamati.